Haya, uchunguzi wa maiti zilizofukuliwa katika makaburi msituni Shakahola, kaunti ya Kilifi umebaini kuwa waumini wawili zaidi waliuawa kwa kupigwa na vifaa butu kichwani kabla ya kufa. Mpasuaji mkuu wa maiti wa serikali Johansen Oduor aliarifu kuwa kati ya maiti 24 walizochunguza hii leo, wanawake walikuwa 16 huku wanaume wakiwa wanane. Mmoja wa wanawake hao alionyesha ishara ya kuvuja damu kwenye kizazi, kumaanisha kuwa alijifungua siku chache kabla ya kufa kwake. Kiini cha vifo vya wengi vilisababishwa na kukosa chakula mwilini.
We found two who had head injuries, meaning that they had been injured to they died because of blunt trauma to the head. And then we found one lady who looked like she had delivered recently, and there were what looked like complication of delivery, which was bleeding, which you saw in the uterus. As you remember, there were some bodies which were still at Kilifi Hospital. They were brought here, 8 of them, which we are going to do autopsy on. So far, we have done an autopsy of 100 bodies, and we are remaining.